Kuna huyu binti hapa anaitwa Mara, yupo na rafiki yake anaitwa Zara. Sasa leo kuna pati ya nyumbani sehemu moja hivi na itafanyika usiku. Zara akaja kumwomba mshikaji wake kama vipi atoroke leo waende huko, lakini Mara hakutaka kutoroka kwa sababu mzee wake akijua itakuwa ni noma sana. Zara akasema hakuna kitu kitatokea huko, wataenda vizuri tu na watarudi na hakuna mtu ambaye atajua kuwa alitoroka hapa. Amara akawa amekubali bana. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Accidentally Us. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Usiku ulipofika, Amara na Zara kama ambavyo walikuwa wamepanga wakawa wanatoroka bana. Muda huo mzee alikuwa amelala sebuleni anakoroma tu, hakujua nini ambacho kinaendelea. Pati ilikuwa na wahuni kibao yani. Hapa shisha zinatembea kwenda mbele, pombe ni nyingi mno mtu wangu. Amara alikuwa ni mgeni hapa, kwa hiyo hakuwa na mtu ambaye anamfahamu zaidi ya Zara ambaye ametoka naye nyumbani. Kuna huyu mshikaji hapa anaitwa Jason, yeye ndo mwenye hii party, ana vibe kinoma yani. Baada ya muda kupita, Amara akaonekana amelewa vibaya mno, na hii ni mara yake ya kwanza kulewa, hajawahi kabisa kunywa pombe. Jason ikabidi amsogelee azungumze naye. Pombe zikamfanya Amara azungumze bila mpangilio. Alikuwa anaongea ongea ovyo tu hadi mchizi akawa anamshangaa hapa, huyu anazungumza nini huyu? Si zikashuka chini zile pombe, wakachukuana na Jason hadi chumbani. Amara ndo akawa anamlazimisha mchizi aichapa ise. Mchizi naye bila hiana akaenda kuichapa. Mchizi aliichapa hadi asubuhi unaambiwa. Amara alikurupuka usingizini hapa, pombe zimemuisha, akajikuta kitandani. Mchizi akasema wewe ndo ulinitaka. Amara hakuamini kabisa, akaonyeshwa hadi ushahidi wa video ambayo ilirekodiwa wakati anamtaka mchizi. Amara likamshuka ili. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Amara kufanya mapenzi, hajawahi kabisa kufanya hivyo. Kwa hiyo mchizi ameichapa kwa mara ya kwanza ise. Amara ikabidi avae nguo zake haraka haraka wahi nyumbani. Baada ya pati kuisha, Masela alikuwa amelewa vibaya mno, kwa hiyo akapitiwa na usingizi hapa hapa sebleni. Amara akaja kumwamsha Zara ili wasepe. Watu wako hoi vibaya mno, huku mzee amelala sebleni hadi asubuhi. Amara na Zara wakamkuta mzee bado amelala, kwa hiyo wakafanikiwa kurudi bila kujulikana. Amara mawazo alikuwa ni mengi mno, anawaza kilichotokea usiku ule. Zara akahisi kuna kitu hakiko sawa kwa Amara, lakini Amara akasisitiza yupo sawa tu, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Jason ni mtu wa mademu kinoma yani, kwa sababu mpunga upo, anafanya kila ambacho anajisikia yeye. Leo si akagonganisha ngoma mbili bana. Huyu bidada hapa anaitwa Tania, ni mpenzi wake Jason. Kampigia sana simu na kutuma message mno, lakini mchiza kuwa anazijibu wala kupokea simu zake. Kwa hiyo akaamua kuja hapa ili ajue tatizo ni nini. Ndo akakuta Jason yuko na mwanamke mwingine tena. Mchiza akasema ana mapenzi tena na Tania. Tania akamaindi kinoma yani, kisha akawa amesepa. Mida fulani hivi wakati mchiza anaongea na mpenzi wake kwenye simu, mama yake akaingia. Mama akasema hili eneo linanuka pombe na mziki, haufungui hata madirisha wewe. Sasa mchizi kazi yake ni kucheza michezo ya mitandaoni na kupata pesa, michezo fulani hivi ya kubadilisha coin, na hataki kabisa kufanya kazi yoyote tofauti na hiyo ambayo anaifanya. Wazazi wake huwa wanamshangaa sana mchizi na wanatamani aende akaiongoze kampuni ya mzee wake na nini, lakini mchizi hataki, anasema muda ukifika ataanza kufanya kazi tu. Mama akamuuliza mchizi kama amepata mchumba. Jason akasema bado hajampata, licha kuwa na wanawake wengi, lakini hajaona kumuoa bado. Mwisho mama akamwalika mchizi nyumbani kwenye chakula cha jioni siku ya Jumapili. Akiwa anaongea na mama yake hapa, akapigiwa simu na mpenzi wake. Sasa mchizi akataka kujua mamake anaondoka lini ili amwambie mchumba wake aje. Mama kwa ukali akamtaka mchizi akamletee maji. Mzee leo akamletea taarifa mara kuwa kuna kijana wa rafiki yake anaitwa Emeka ametokea Vietnam, kwa hiyo anahitaji kumuoa. Kwa hiyo mzee anataka waonane waongee ili wafahamiane vizuri. Amara akawa amekubali. Sasa Zara alipofika tu hapa, Amara akaanza kujisikia vibaya. Akahisi pengine ni perfume ya Zara amebadilisha, ile hali ikamzidia, ikabidi aende kutapika. Mzee akashindwa kabisa kuelewa kimemkuta nini binti yake. Basi bana, mzee ikabidi ampeleke hospitali binti yake ili wajue ni tatizo gani ambalo linamsumbua, maana kutapika ni kwingi mno. Baada ya kutoka hospitali, vipimo vinaonyesha Amara na mimba. Mzee alichoka kabisa isee, mwanaye sio bikra tena. Licha ya mafundisho yote aliyompa, lakini aliamua kwenda kinyume nayo. Amara akasema ilikuwa ni siku moja tu, lakini mzee akahisi amedhalilishwa sana. Unamjua anayehusika na ujauzito? Ndiyo. Ulikutana naye wapi? Amara akasema kwenye party. Sherehe gani? Ya watoto au? Amara akasema kwenye sherehe ya Jason. Wapi? Nyumbani kwake. Mzee akashangaa kinoma yani. Amara akasema alitoroka nyumbani. Mzee akasema ulitoroka nyumbani ukajipeleka kwa mtu ambaye hata hakujui. Amara akaomba msamaha sana pale. Mzee akasema umeweza. Akampigia makofi pale kisha akasepa. Hakutaka kumsikiliza tena mwanaye. Amara alijilaumu sana kwa hili jambo aisee. Amara akawa mtu wa mawazo tu muda wote. Zara aliporudi akamkuta Amara na mawazo kinoma. Nini kimetokea? Nina mimba. Hizi taarifa hata Zara zikamshangaza sana. Zara, nina mimba. Wapi? Lini? Na ya nani? Amara akasema ya Jason. Lakini ulisema kuna kitu kilichotokea. Akasema sikutaka kukuambia maana ilikuwa ni mara moja tu. Zara akasema ungesema ningekununulia P2. Niliogopa na nilikuwa naona aibu, ningefanyaje sasa? Nilipoteza bikra yangu hivyo tu. Sikutaka hata kukumbuka yani. Amara akasema mzee wake anajua na mimba na hataki hata kuongea naye tena. Hajui anafanya nini aisee. Zara akamfariji tu pale mshikaji wake na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Huku Jason na masela wake wao ni kulewa tu muda wote unaambiwa. Mara Amara na mzee wake wakaingia hapa. Jason akamjua Amara. Nani kati yenu ni Jason Martin hapa? Mimi hapa.
Unamjua huyu? Ndiyo, alikuja kwenye pati yangu. Kuna nini kwani? Ni mwanangu huyu, ana ujauzito wako. Kila mtu hizi taarifa zikamshangaza sana. Ikabidi Jason awatoe masera zake kwanza ili amalizane na mzee. Naomba uniambie, una mpango gani na mwanangu? Najua kila kitu kimeharibika. Nilimuona kwa mara ya kwanza kwenye pati na kikatokea kilichotokea. Mwana akasema yupo tayari kuchukua majukumu na atamtumia pesa kila atakapokuwa anahitaji. Mzee akasema pesa zako haziwezi kurekebisha kila kitu. Sikumlazimisha mwanao, lakini kama singekuwa tayari angesema sio mtoto huyo. Mzee akawa mpole hapa. Kwa hiyo mwanangu, ukaamua uje umpe bikra yako huyu mpuuzi, ni aibu sana mwanangu. Jason akaendelea kusisitiza kuwa atatoa huduma zote ambazo zinahitajika, cha msingi wampe taarifa zao tu. Nyamaza huko, hebu mwangalie huyu mpuuzi. Hivi nadhani neno baba linahamishwa kama pesa benki eh? Jason akaendelea kusisitiza kuwa atamuhudumia akiwa kwao. Amara akaona hii ni aibu sasa, akawa amesepa. Mzee akajiapiza lazima ile ile mimba. Mzee haamini kabisa kama Amara amemtunuku bikra yake Jason. Mzee akasema amemlea vizuri sana Amara, lakini mwisho wa siku ameamua kumchagua mwanaume wa aina ile, mwanaume asiye na heshima, utu, uvumilivu wala huruma. Amara akawa anaomba msamaha tu hapa. Mzee akasema anahitaji kukutana na wazazi wake Jason. Zara akasema anajua wanapoishi. Umepajuaje? Amenielekeza Alex. Alex ni nani? Rafiki yake Jason ni mpenzi wangu. Mzee hakuamini kama Nazara naye ana mahusiano na wale washikaji. Basi bana, mzee akaja kukutana na wazee hapa, akamwambia mlinzi amekuja kuonana na Mr. Martin. Mzee alipoingia ndani akajitambulisha na kuambia kila kitu. Akasema mtoto wenu Jason amempa mimba mwanangu Amara. Wazee hawakuamini kabisa. Mzee akasema na uhakika na hili, na Jason amemdhalilisha mbele ya binti yake. Mmemlea hivyo mtoto wenu? Mr. Uche, usiseme hivyo. Kwa hiyo nataka kusema nadanganya kuwa binti yangu ana mimba ya kijana wenu? Kusema hivyo tu haitoshi kuwa ushahidi. Mzee amekuja kuuliza kama watamshawishi Jason akubali majukumu au atatumia mali zao kukataa ile mimba na waharibu maisha ya binti yake. Mr. Martin akasema ataongea na mwanae. Mzee akasema anasubiri majibu kutoka kwao. Mr. Martin alichoka kabisa kusikia hizi taarifa. Basi bana, mzee akamuita Jason akasema, umepata mwanamke mzuri sana, unataka kumfanyia nini? Sikumlazimisha kufanya mimi, usimlaumu. Jason, wewe ni mtu mzima, sio mtoto tena. Mzee akasema Mr. Uche alikuja hapa akakaa hapo amefoka sana yani, na ana sababu ya kutufokea, na kama angeweza angetupiga makofi ingekuwa sawa tu. Mzee akasema watamuita Mr. Uche waongee naye wamalize. Ndio waungwana wanafanya hivyo. Endelea kuficha ujinga wako hadi ukweli utakapokuwa wazi. Una uhakika ile mimba ni yako? Ndiyo ni yangu, alikuwa bikra, alitoa damu sana siku ile. Kila mtu hizi taarifa zikamshtua ise. Wazee wakamtupia lawama sana mchizi. Mr. Uche akaja kumpa taarifa Amara kuwa ameongea na wazazi wake Jason, wamekubali wafunge ndoa. Amara akawa amekataa, akasema kibinadamu tu simpendi Jason. Kama umpendi ulipataje hiyo mimba sasa? Yalitokea makosa tu, nitamlea huyu mtoto mwenyewe kwa kazi yangu, tafadhali sitaki anioe na kuomba sana. Mzee akasema sio swala la kuhudumia, ni swala la majukumu. Lazima kila mtu abebe majukumu yake. Ulifanya uchaguzi, kwa hiyo unapaswa kuishi nao. Kwa hiyo unanilazimisha? Hapana, nataka uvune ulichokipanda. Nimekulea vizuri sana, lakini umekubali kuvuka mstari. Mzee ameongea amemaliza, lazima aolewe na Jason, apende asipende, hii ni lazima. Huku Jason naye kaletewa taarifa za kumwoa Amara. Maamuzi yashatolewa na ishapitishwa. Mlipaswa kunishirikisha, sisi tushamaliza. Amara ndo mtu sahihi kwako. Simjui vizuri huyo binti, mnanilazimisha niishi maisha yangu yote na mtu ambaye simjui. Ungeongea hayo maneno kabla hujalala na mtu ambaye hutaki kuishi naye milele. Kwa hiyo mnaniadhibu eh? Hapana, hata iweje, utakuwa baba na mume wa mtu. Vipi nikikataa? Mzee akasema ukikataa, sahau kabisa kuhusu mali za familia, hautapata chochote hapa na nitakusitishia huduma zote. Mzee amemaliza kuongea akawa amesepa. Amara mawazo ni mengi mno, akasema usiku mmoja tu umebadili maisha yangu, kila kitu kinakuja na sababu. Mtu mwenyewe anahisi mimi ni mtu wa kunipa pesa tu na kuondoka. Zara akasema haupaswi kujilaumu kwa sasa, sijawahi kuwa na mpenzi kabla, nilikuwa natamani kujichagulia maisha ninayotaka mimi, lakini nimeangukia mikononi mwa mwanaume mkorofi, anakera na ana tabia za ajabu, yani za kitoto. Zara akasema atakuwa naye kila mahali. Kidogo hili likampa faraja Amara. Huku Jason haamini kabisa kama anaenda kumwoa Amara, haamini kama anaenda kuwa mme wa mtu. Alex akasema hiki ndo ulichopanda, kwa hiyo unaenda kuvuna. Jason akasema anataka kutengeneza maisha yake kupitia betting ya mtandaoni, kwa hiyo nataka kukimbia. Mchizi akasema hawezi kukimbia na akakubali kumwoa Amara, lakini kwa sharti kuwa akijifungua tu atamwandikia barua ya talaka na wataachana, au anaweza kufanya vitimbu hapa katikati ili Amara aondoke mwenyewe hata kabla hajajifungua. Leo ndo ile siku ya ndoa. Familia nzima ilikuwa na furaha isipokuwa Amara tu hana furaha kabisa kwa sababu anaolewa na mtu ambaye hampendi. Mzee akamwita Amarachi aje akamilishe ndoa hii ya kimila. Ili ikamilike hii ndoa, mwanamke huwa anapewa maziwa kwenye glasi halafu Ampelekee mume wake mtarajiwa kainywe, na akishakunywa tu tayari ndoo itakuwa imeshapita. Basi bana, Amara akamletea mchizi ile glasi ya maziwa, lakini kila mmoja alikuwa amenuna kinoma. Mwamba akayanywa yale maziwa. Basi shangwe ilikuwa ni kubwa sana hapa ndani unaambiwa. Jason akahesabu mavumba akayaweka kwenye glasi, kisha wakaelekea kwa baba yake Amara. Mr. Ucha akawapa baraka za kutosha watoto wake ili wakaende kuanzisha familia yenye furaha. Baada ya muda, Alex akamfuata Jason nje, akamwambia anapaswa awe na furaha japo kidogo. Jason akasema amelazimishwa hii ndoa, furaha ataipata wapi sasa? Amara sio mbaya, ni mzuri mno. Mara kaja Amara hapa na hasira kinoma yani. Sitamani hata kuvuta hewa moja na wewe. Kama ni hivyo, kwa nini mmelazimisha hii ndoa wewe na baba yako? Kama ningejua nisingekuja hata kwenye hiyo sherehe yako ya kipuuzi. Ulinipeleka mwenyewe chumbani kwangu. Sikukulazimisha mimi. Nilikuwa nimelewa, nilikuwa mjinga. Asante kwa tunda na huyo mtoto. We ni mjinga, huna maana. Na wewe ni kichaa. Hili likamchapa usoni ndugu Amara hadi akachanganyikiwa ise. Kama unahisi nitakuwa mke wako kwa sababu ya huyu mtoto, umekwama. Nitajifungua. Baada ya hapo tu utaandika barua ya taraka. Safi, bora nioe mtu mwingine kuliko wewe mpuuzi. Alex akaona wanakoelekea ni kubaya sasa, akamtaka mchizi waingie ndani. Rasmi Amara na Jason ni mke na mme. Kwa hiyo Amara kahamia nyumbani kwa Jason, lakini kila mmoja atakuwa analala kwenye chumba chake. Usidhani nitakujali kama mke wangu. Nikwambie tu, hakuna pesa hapa duniani unaweza kunilipa nikuguse wewe, na ikitokea nitakung'ata ufe. Jason akampa Amara masharti ya kuishi humu ndani. Hutakiwi kupiga makelele wala kusikiliza mziki kwa sauti ya juu, sawa? Amara naye akatoa masharti yake hapa. Sitaki utembee kifua wazi humu ndani na kifua chako kama cha nzi, usije kutuambukiza magonjwa bure. Imagine kifua cha nzi kilivyo aisee. Basi bana, Amara akaanza kupanga vitu jikoni ili walau paonekane pasafi. Si unajua tena geto la Masela lilivyo. Jason akamkuta anasafisha hapa, akamwambia usiharibu jiko langu. Amara akasema vitu vyako vyote vimeishiwa muda hapa. Yaani wanaishi kama mtu na adui yake kabisa. Mida fulani hivi wakati Jason anaendelea biashara yake ya kubeti, akaja Amara anataka kaletewe mishikaki tena iwe ya moto. Mchizi akasema chakula kiko jikoni, nenda kapike. Amara akasema ajisikii kula kile chakula. Amara akasema sio yeye, ni mtoto ndo anataka. Kwa hiyo amekutumia message sio? Ndiyo, fanya haraka tuna njaa. Mchizi akagoma kwenda. Amara akasema nirudishe nyumbani kwetu, labda ataenda kununulia mimi mishikaki. Mimi nataka mishikaki ya barabarani ya moto. Kama hutaki naomba unirudishe kwetu. Mchizi kabidi akubali tu kumfuatia bibie, hana namna tena. Mchizi amezunguka huko kama saa zima na nusu hivi, alikuwa anatafuta mishikaki tu, lakini akashangaa kumkuta mtu anakula wakati alisema hawezi kula kile chakula cha ndani. Ila wajawazito bana wana makusudi kinoma yani. Mchizi kamaindi kinoma yani. Amara, nimezunguka Lagos nzima kukutafutia unachotaka. Umeitukana familia yangu, vijana wa mtaani pia wamechukua chenchi yangu, halafu upo hapo unakula chakula ambacho ulikikataa. Sio mimi, ni mtoto. Ulisema kwa mdomo wako unataka mishikaki ya moto tena ya barabarani. Sawa, ulienda kununua nje ya nje, maana umechukua muda mrefu sana kurudi. Saa 1:30 tu, saa 1:30. Mchizi alipagawa kinoma yani. Amara akasema una tabia mbaya sana. Jason akatoa laana nyingi sana pale. Amara akasema kaniwekee hiyo mishikaki kwenye friji, usimjali sana babako mwanangu, ana tabia mbaya sana. Amara alikuwa na enjoy kinoma mchizi akifoka. Leo Jason yuko na shikaji zake hapa anapiga story huku anasindikizwa na mziki kwa mbali. Mara kaja Amara hapa na hasira kinoma, akawataka wazime ule mziki. Mnataka kumuua huyu mtoto? Nani anataka kumuua mtoto? Ndugu wageni, naamini mnaelewa rafiki yenu ameoa, mke wake ni mjamzito. Mnataka kuharibu masikio ya huyu mtoto? Jason akasema mziki mbona upo chini sana? Mziki sio mkubwa eh? Nitakuwa leba mwenyewe na hangaika kuzaa mtoto anayecheza cheza. Wewe kazi yako ni kumpeleka shule tu na kutafuta hela, si ndio? Kama ukizaa mtoto anacheza cheza, tatizo sio la mziki. Kama familia yako ina huo ugonjwa, bora uniambie sasa hivi tu. Amara akakataa kabisa mziki usipigwe hapa ndani, na kama hawawezi waondoke. Maseri ikabidi wajichenge tu. Kwa nini umenidhalilisha mbele ya marafiki zangu? Marafiki gani wale? Mwanaume kamili hawezi kuwa na marafiki kama wale. Muda wote anapakapaka poda tu. Usipige mziki tena eh? Nipo serious. Mchizi akachoka kabisa. Leo Jason amechelewa kurudi nyumbani. Alipogonga mlango, Amara akaangalia muda wake, akakuta umeenda sana. Akawa anasikia tu mchizi anagonga mlango, lakini haendi kufungua makusudi tu. Jason alilalamika sana hapa nje, lakini Amara ndo kwanza anabadili pozi la kukaa kabisa. Mchizi anapiga kelele nje kama anamwimbia wimbo mzuri tu wa kumbembeleza, lakini baada ya muda Amara akaenda kumfungulia mchizi bana. Umeniweka nje masaa mawili kwenye nyumba yangu. Samahani, sikusikia. Ni muongo. Umeweza kusikia mimi anatembea kwenye sakafu, lakini huwezi kusikia mimi nikiwa nagonga eh? Acha makelele, mtoto amelala. Halafu mwanaume gani anarudi nyumbani saa 5 usiku? Kwa hiyo unataka kunipangia muda wa kurudi nyumbani kwangu? Sijasema hivyo mimi. Haunikomoi mimi, nitakukomoa wewe. Mchizi leo kamkia kazini kwake, anaendelea na biashara yake ya coin mtandaoni. Hesabu kali sana zinapigwa hapa mtu wangu. Amara kaja anasema mtoto anataka supu ya samaki. Una pesa ya kutosha, agiza uletewe, nataka kunusa kwanza ndo nile. Ikabidi mchizi aache kazi anayoifanya ili ampeleke bibie. Wakiwa njiani, Amara kaona mama mmoja anachoma mahindi, akamwagiza mchizi asimamishe gari aende akanunue. Amara akasema mtoto anataka mahindi ya kuchoma. Si umesema supu ya samaki wewe? Sitaki tena. Mbona unanizingua wewe? Nani anakuzingua? Hii mimba niliiweka mwenyewe. Kama umenichoka nirudishe kwetu, baba yangu ataninunulia mahindi. Mchizi akamtupia pesa kwa hasira ili akanunue mahindi. Mwana alimaindi kinoma yani. Amara wala hata ajali, akaja zake kununua mahindi.
Mahindi ya kutafuna hapa. Basi bana, leo biashara ya coin haiko vizuri kwa mchizi. Amara akawa amekuja. Mwana akasema naomba niache, endelea na mishe zako, niache kabisa sasa hivi. Unafanya nini? Napoteza pesa. Bibi akampa maelekezo kidogo mchizi afanye. Ghafla tu chati ikawa imepanda bana. Jason akashangilia hadi kumkumbatia Amara aisee. Amara akasema kesho ndo siku ya kuonana na daktari, kwa hiyo itabidi waondoke mapema sana. Mchizi akasema atampeleka, kisha akamshukuru kinoma pale kwa msaada aliyompa. Leo mchizi kamleta Amara kwa daktari. Baada ya vipimo akaambiwa kuwa kila kitu kipo vizuri, lakini wanapaswa tu apige ultrasound kwanza ili wajue hali ya mtoto. Jason akaanza kufanya vitu ambavyo alikuwa havifanyi kwa Amara hapo mwanzo. Hapa upendo umeanza kuja sasa. Walipotazama zile picha za ultrasound, kila mmoja alikuwa anafurahia kinoma namna ambavyo mtoto alikuwa anaonekana. Leo anataka nini mtoto? Ngoja nimuulize mtoto mwenyewe. Amara akasema mtoto anataka ice cream. Akataja mambo mengine kibao yani. Jason akasema inatosha sasa. Kuna sehemu nitakupeleka ukapate vyote ambavyo unavitaka kwa sasa. Mida fulani hivi ya usiku mwingi, wakati Amara amelala, akawa anaota ndoto za mashetani tu, akakurupuka kutoka usingizini. Hapalaliki tena chumbani kwake, ikabidi aende kulala kwa Jason. Amara alipofika kwa Jason akasema ameota kuna madude alikuwa anataka kumla mtoto. Unaweza kubaki hapa kama utataka ili mtoto awe salama. Mchizi akataka kumwachia kitanda bibie, lakini Amara akasema wanaweza kulala wote tu hapa. Hili likamshangaza sana Jason. Kwa mara ya kwanza Jason analala na Amara kitanda kimoja tangu amuoe. Mchizi akawa anatamani kumkumbatia bibie hapa, lakini akawa na sita. Kila mmoja ikabidi alale kivyake tu. Amara alikuwa ni mtu wa kwanza kushtuka, akakuta mwana amemkumbatia hapa, akafurahi kinoma yani. Wakiwa katikati ya furaha, mara mlango ukagongwa. Ikabidi Jason aende kuangalia ni nani ambaye anagonga. Huku Amara alikuwa na enjoy kinoma kilichotokea leo. Hakijawahi kutokeaga kabisa tangu waoane. Jason alipofungua tu mlango, alikuwa ni Tania, amekuja na ujauzito, anasema ni wa mchizi. Unatania wewe? Naonekana natania eh? Ulidhani utanitumia tu na kunitupa. Mara akaja Amara na tumbo lake hapa. Kwa hiyo huyu ndio umemchagua badala yangu, na huu uchafu aliobeba tumboni kwake. Wewe ni mjinga. Kwenye haya maisha na maisha mengine, kama ukizaliwa usije tena kudhubutu kumtukana mwanangu. Binti, Jason ananipenda na atanichagua kila mara. Ondoka kwangu. Siendi popote mimi. Nani atalea hii mimba? Sihusiki na chochote. Kwanza ionekani kama ni mimba hiyo. Kuna mtoto umo kweli? Toka nje. Tania kuamini kabisa kama anasepeshwa hapa. Kwa hiyo ulilala na mwanamke mwingine? Tania nilikuwa naye kabla sijalala na wewe. Hauna hata aibu, unamdhalilisha huyu mtoto, unamdhalilisha mimi na wewe pia. Amara akachukia kinoma yani. Basi mchizi leo amerudi na zawadi ya mdoli mkubwa hapa na baadhi ya vitu vya mtoto atakayezaliwa. Amara hakuwa na muda naye kabisa. Jason akaomba msamaha kwa kile kilichotokea asubuhi na nini. Amara alikuwa kimya tu. Kama ukishindwa kulala chumbani kwako, njoo chumbani kwangu, milango iko wazi, niko sawa. Mchizi alipoondoka tu, Amara ndo akazitazama zile zawadi. Kila akizitazama alikuwa na furahi kinoma. Basi upendo kwa mwana anaendelea kuuzidisha tu. Leo Zara kwa mara ya kwanza amekuja kumtembelea Amara. Zara akasema mimi imekupendeza sana. Wakati anapiga piga story hapa, Jason akaja kumwaga Amara anatoka kidogo. Hili likamshangaza sana Zara. Amara akasema mwanzo tulikuwa tunaishi kama tuko Vietnam, ni vita vita yani. Mwisho tumeanza kuelewana, lakini kuna tatizo. Kuna msichana mmoja alikuja hapa anaitwa Tania, akasema na mimba ya Jason. Zara akasema Tania na Jason wameachana muda hata kabla ya ile party, lakini usijali, nitafanya uchunguzi ili nijue kama ile mimba kweli ni ya Jason. Sawa. Alex na Zara leo wamekuja kuwatembelea Jason na Amara hapa nyumbani kwao. Furaha ilikuwa ni nyingi kinoma mtu wangu. Zara akasema amefanya uchunguzi, Tania hana mimba, alikuwa anawadanganya tu. Jason na Amara hawakuamini kabisa. Zara akasema mpigie simu, mwambie mkafanye ultrasound pamoja. Kweli bana, Jason ikabidi ampigie simu Tania ili amwambie waende pamoja hospitali kesho. Lengo tu wakathibitisha kama ni mtoto wake kweli. Tania akasema haina haja ya kwenda, ana vipimo tayari. Tania akasema nataka hela tu, haina haja ya kwenda kupima. Mwisho akakata na simu kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ukweli wote uko wazi. Tania hana mimba ya mchizi wala nini, alikuwa anadanganya tu. Mida fulani hivi wakati Amara na Zara wanatoka jikoni, wakamsikia Alex anauliza kuhusu mpango wa mchizi wa kumpa taraka Amara baada ya kujifungua. Jason akasema mpango upo vile vile. Muda huo Amara kumbe alikuwa anawasikia aisee. Amara ndo akajua sasa kumbe yupo hapa kwa ajili ya kuzaa tu, akishazaa anaachwa. Hili lilimuuma kinoma Amara. Jason akasema baba yangu alimpa baba yako milioni 50 ili kumshawishi tu mimi nikuoe wewe. Hili likaendelea kumchoma zaidi Amara. Akaja nyumbani mkuku mkuku anamtafuta mzee wake. Mzee, ulichukua milioni 50 kwa Mr. Martin, ukaamua kumuuza mwanao wa pekee. Mzee akasema aliitwa na baba yake Jason, akaambiwa kubali Amara aolewe na Jason. Lakini mwanzo yeye akakataa, akasema ni bora amhudumie mwanae na mjukuu wake nyumbani kuliko akubali aolewe na Jason, mwanaume mwenye akili za kitoto na tabia mbaya. Mr. Martin akasema mwanangu anahitaji mwanamke ili ajifunze, na mwanao anafaa kabisa kuwa mke wake. Nitakupa mahali mazuri na utakuwa na maisha mazuri sana. Basi mzee ikabidi akubali tu, lakini akatoa masharti yake pale, akasema kama Jason akimzingua Amara basi atamalizana naye mapema sana. Amara akarudi nyumbani kwake amechoka vibaya mno, hataki hata kuguswa yani. Akasema akijifungua tu anaondoka kwa sababu kila mmoja amehusika kumtumia. Mara Amara akaanza kujisikia vibaya hapa, ikabidi mchiza mbebe ampeleke hospitali. Daktari akamwambia hali ya mke wake na mimba iko sawa, lakini akamsihi sana asimpe mawazo na ampatie muda wa kutosha kupumzika. Basi bana Jason akawa anajitoa sana kumhudumia Amara. Mchizi roho Ya upendo imeanza kumuingia sasa. Rasmi akamwomba Amara msamaha kwa kila ambacho alimfanyia. Jason akaomba waanzishe familia sasa. Atakuwa mwanaume bora, baba bora na mume bora kwake. Siku zote wanasema ukikaa na mtu kwa muda mrefu, hata kama ulikuwa umpendi, moyo wa upendo utaanza kujongea taratibu kadri ambavyo mtakuwa mnaendelea kuzoeana. Maandalizi ya ujio wa mtoto yakaendelea kufanyika. Mwana kila akitoka matembezini anakuja na mazagazaga ya mtoto tu hapa. Basi Amara ni furaha tu kwako naambiwa. Mchizi leo kaleta pete ya uchumba, anataka kumvisha Amara ise. Jason akasema, sitaki uwe mama wa mwanangu tu, naomba uwe mke wangu, uwe furaha yangu na mapigo ya moyo wangu, ili siku ukisimama basi mimi nisiwe na maisha tena hapa duniani. Basi furaha zikawa nyingi sana pale mtu wangu. Safari ya penzi jipi ikaanza rasmi. Baada ya miaka mitatu kupita, mtoto ashakuwa sasa, wanaishi maisha ya furaha sana hapa ndani. Kwa sasa Amara na mimba nyingine tena. Jason anachokifanya ni bandika bandua. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Accidentally Us. Hii ni ZURIO TV na mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.